Nashangaa leo DP za wadada zimejaa picha za kiume, kumbe mwisho wa mwezi umefika na hamsemi.
Daktari wa mapenzi.
Wengi mnateseka kwenye mapenzi kwa sababu hamuwataki wanaowapenda, ila mnawataka mnaowapenda.
Daktari wa mapenzi.
Dada yangu, usisubutu kumtembelea rafiki yako wa kiume nyumbani kwake, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanatumia urafiki huo vibaya.
Daktari wa mapenzi.
Dada yangu, muda huu kuna jamaa anaonyesha marafiki zake picha zako akisema wewe ni mpenzi wake.
Daktari wa mapenzi.
Kwenye maisha huwezi kuwa na amani kama unajilazimisha kuwa karibu na watu wasiokupenda.
Daktari wa mapenzi.
Bebi, mimi niko period, ila nimemtuma rafiki yangu Sara aje akupe kampani usiku wa leo, ndo yuko njiani anakuja. Majibu kama haya ndo tunayataka sisi wanaume.
Daktari wa mapenzi.
Pindi mnatongozana, ulimkuta anatumia simu na kuna watu wanawasiliana. Kwa nini mmekubaliana unaanza vikwazo? Mara o ulikuwa unaongea na nani? Mara o simu yako inatumika muda wote. Kwani pindi unamuomba namba ulizani anawasiliana na majini au?
Daktari wa mapenzi.
Kwa nini ukasirike kisa tu umempigia mpenzi wako ukakuta anatumika? Kwani ufahamu kuwa ana watu wa muhimu tena kuliko hata wewe huwa anawasiliana nao, mfano baba yake, mama yake. Sasa wewe nani mbwa tu?
Daktari wa mapenzi.
Unamnunia mpenzi wako kisa tu umempigia simu ukakuta anatumika. Kwa hiyo mtu asiongee na mama yake au baba yake kisa tu yuko kwenye mahusiano. Sasa hayo ni mahusiano au jela?
Daktari wa mapenzi.
Kuweni makini na mahusiano yenu. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuvunja mahusiano ya watu. Unakuta mtu umelala na mpenzi wako na yeye anajua kabisa kwamba wewe umelala na mpenzi wako na ni mtu wako wa karibu, anachukua namba yako anakupigia simu ukiwa na mpenzi wako, na baadaye utakapomuuliza kwamba wewe nani, atakwambia kwamba ina maana leo unifahamu mimi mpenzi wangu. Hii inaletea ugomvi kati ya wewe na mpenzi wako, inafikia hatua mpaka mnaachana, na pindi mtakapoachana, wao wanafurahi, wanafanya sherehe na mafumbo juu kuwa tuliwaambia mtaachana tu. Kwa hiyo msilete ugomvi ugomvi kwa namba ngeni zinazotongozana na mpenzi wako. Fanya jambo kwa uchunguzi, kwa umakini, punguza jazba, mapenzi yenu yatadumu.
Daktari wa mapenzi.
Unaanzaje kuachana na mpenzi wako kisa tu maneno ya watu? Hivi kuna binadamu gani anayependa kufurahi? Iache hivyo vitu. Unaanzaje kuachana na mpenzi wako kisa tu maneno ya watu? Hivi ni binadamu gani anaweza akafurahia mahusiano yako au anaweza kukuona wewe ukifurahi muda wote na mahusiano yako zaidi ya baba yako au mama yako? Kuwa makini na maneno ya watu.
Daktari wa mapenzi.
Usimwamini mpenzi wako akisema hana hela, maana pesa ni kama ukimwi, kila mtu anasema hana.
Daktari wa mapenzi.
Unaingiza ndani, unasugua kona zote vizuri, alafu unamwaga vitu vyeupe. Asikwambie mtu kupiga mswaki, la jamani.
Daktari wa mapenzi.
Kwa hiyo nyinyi wanaume mnaochoma chipsi na mnaopika mahotelini, mnataka wanawake ndo wakabebe zege au?
Daktari wa mapenzi.
Kwenye maisha, hata marafiki zako wa karibu kuna kipimo cha mafanikio wamekuwekea, ukikivuka wanapaniki.
Daktari wa mapenzi.
Hivi nyewe wenye wapenzi huwa mnaongea nini kila siku? Maana mi wa kwangu nimeanza naye jana tu, leo hatuna cha kuongea zaidi ya niambie.
Daktari wa mapenzi.
Mademu bwana, wanadhani kukonda ni fashion, wanajikondesha ili wawe mamisi. Sasa huku mtaani kwetu kuna mdada kajikondesha mwili kasahau kichwa, amekuwa kama siafu.
Daktari wa mapenzi.
Usikubali kuoa au kuolewa na mtu aliyeokoka, kwa sababu kama aliweza kuacha dhambi, wewe nani asikuache?
Daktari wa mapenzi.
Hey, wacha nicheke. Huku nipo ugenini, vyumba vimejaa, nasikia wananong'ona ausigeli alale na mgeni, mbona anaonekana mstaarabu?
Daktari wa mapenzi.
Anaitwa Aleni Samueli, anasema dokta, nimeachwa na mpenzi wangu na mimi bado nampenda, nifanye nini ili arudi kwangu? Hili swala ni bado tata kidogo kwa upande wangu, kwa sababu tuelewane kitu kimoja, mimi sio mganga wa kienyeji, siwezi nikakurudishia mpenzi ambaye mmeshaachana afu wewe bado unampenda. Uwezo huo sina, ila natoa ushauri.
Daktari wa mapenzi.